Uchambuzi na hitimisho. Kanuni ya mahakama ya wazi. Mahakama inatambua umuhimu wa kanuni ya uwazi wa mahakama na haki ya mshtakiwa kuwa, yani kusikilizwa kwa umma. Umma unapaswa kusikiliza shauri. Haki ya mshtakiwa kusikia muhtasari wa taarifa na ushahidi ni msingi katika committal proceedings. Kwa hiyo mahakama hii haitofunga taratibu za kupeleka kesi Mahakama Kuu, yani kufanya in camera, haitafanya hivyo, bali mahakama itaruhusu committal proceedings kufanyika kwa uwazi. Lakini tofauti kati ya kuhudhuria mahakamani, yani open court, na kuchapisha. Mahakama inatambua tofauti, yani uwazi kwenye open court ambao unaonyesha ufikiaji wa umma mahali pa kusikiliza shauri na kuhudhuria. Lakini pia kuna wakati wa kuchapishwa au kuenea, ikiwa pamoja na uchezaji wa moja kwa moja wa proceedings au mwenendo mtandaoni, kwamba huu kunapanua wigo wa maudhui hadi hadhira kubwa kufikiwa na kunaweza kufichua taarifa wakati mwingine kwa hadhira ambayo Mahakama Kuu imekataza. Madhumuni na wigo wa maagizo ya Mahakama Kuu. Maagizo ya Mahakama Kuu yalilenga kulinda utambulisho na usalama wa mashahidi wa kiraia. Maagizo au maelekezo ya Mahakama Kuu yalitaka Jamhuri kuyasaga na kuhariri taarifa za mashahidi kabla ya kusomwa kwa ajili ya kupeleka kesi, yani kwa ajili ya committal proceedings, au kuandaa muhtasari bila vitambulisho vya hao mashahidi. Maagizo yale pia yamekataza uenezaji wa nyaraka au ushahidi unaobeba utambulisho wa mashahidi bila idhini ya mahakama. Uchezaji wa moja kwa moja, yani live streaming, huweka maudhui kuwa mara moja yanayopatikana kwa watu wengi, wakiwemo wale wanaoweza kutafuta, kufichua, kumtafuta au kumtishia shahidi au familia zao. Hata kwa uhariri, asili ya wakati halisi ya uchezaji wa moja kwa moja inapunguza fursa za wahusika kuhakikisha hakuna taarifa za utambulisho zinazorushwa. Hali hii ni hatari zaidi pale ambapo uhariri au maandalizi ya muhtasari yameamriwa na Mahakama Kuu. Lakini mahakama hii inapaswa kuzingatia haki ya mtuhumiwa au mshtakiwa kwa uhakika wa kusikilizwa kwa uwazi na jukumu la serikali la kulinda mashahidi pamoja na maagizo ya Mahakama Kuu. Kwa hatua yenye uwiano na isiyokiuka haki za pande zote ni kuendelea na kusikilizwa katika mahakama ya wazi kwa uhudhuriaji wa umma. Lakini kuzuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live stream, na njia nyingine za ueneaji mkubwa ambazo zinaweza kukanusha maagizo ya Mahakama Kuu mpaka upande wa mashtaka ukamilishe mchakato wa uhariri au kuandaa muhtasari na mahakama itakaporejesha idhini ya kuchapisha. Kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili kinataka taarifa isomwe kwa mshtakiwa. Wajibu huo utakidhiwa ndani ya mahakama, yani utafanyika ndani ya mahakama, Na mshtakiwa atasomewa na kusikia. Kuzuia uchezaji wa moja kwa moja, yani live stream, hakumzuii mshtakiwa kusikilizwa, bali kunazuia ueneaji wa wakati halisi unaoweza kuharibu ulinzi wa mashahidi. Mahakama Kuu imetoa wazi kwamba uenezaji wa nyaraka au ushahidi unaobeba utambulisho hauwezi kufanywa bila idhini ya mahakama. Mahakama hii inapaswa kuzingatia agizo hilo. Hivyo basi, ili kurushwa au kuchapishwa kwa committal proceedings hii yanapaswa maombi yaletwe mahakamani na mahakama itoe kibali. Maombi yoyote ya kuchapisha au kurusha moja kwa moja ni lazima yaombwe na yasikilizwe na pande zote mbili na yatolewe maamuzi. Lakini katika committal proceedings hii Mahakama Kuu ilishakwisha toa maagizo ya kuto kurusha ili kuzuia kuto kurusha live, yani kucheza moja kwa moja au live streaming, ili kuzuia ueneaji wa taarifa unaoweza kuharibu ulinzi wa mashahidi. Sasa kwa sababu hizo hapo juu, mahakama inaamuru kama ifuatavyo. Moja, taratibu za kupeleka shauri hili Mahakama Kuu, yani this committal proceedings, zitaendelea au zitafanyika kwenye mahakama hii ya wazi kama ambavyo leo hii zinaendelea, na mshtakiwa atahudhuria na atasikia taarifa na ushahidi kama ilivyoelekeza sheria. Pili, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au Mahakama Kuu. Tatu, kuchapisha, kunakili au kusambaza nyaraka za ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote kati ya mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama hii.